Na familia ya marehemu Sharon Otieno inataka mauaji yake yachukuliwe kama tukio la jinai badala ya kuonekana kuwa la kisiasa. Familia pia inataka serikali iharakishe uchunguzi wake ili ianze kujiandaa kwa mazishi. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Siku tatu baada ya mwili wa Sharon Otieno kupatikana msituni Kodero, kaunti ya Homa Bay, familia ingali inatafakari kuhusu mauaji ya kikatili yaliyotokea. Sharon aliyekuwa na umri wa miaka 26 alikuwa na ujauzito wa miezi 7.
It is good we have got time to assemble here so that we can embrace one another.
Umoja huo huo unaosisitizwa katika familia hii inayosubiri kweli kuhusu mauaji yaliyoacha watoto watatu yatima.
Let the government arm investigating the murder of my child be given a free hand to do their job.
Majonzi ya familia yamegubikwa na madai tofauti kuhusu mauaji yake, na sasa familia haitaki tena kusikiza upuzi unaozungumzwa.
All nonsensical political views will never restore Sharon back to Otieno's family.
It is a nationwide thing, and government, we are asking the government to control it.
Ingawa msemaji wa familia hataki wanasiasa wahusishwe na mambo ya familia, mamake Sharon, Melina, alimhusisha moja kwa moja gavana wa Migori na ujauzito aliokuwa nao Sharon.
She told me that the governor had promised her to give her some tenders. Because with the moves that had been there, I know there was a relationship between my daughter and Obado, of which I cautioned my daughter never to involve in politicians.
Familia sasa inasubiri matokeo ya ukaguzi wa maiti kabla ya kuanza matayarisho ya mazishi ya Sharon. Brenda Wanga, NTV.